Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu sana kusimama mahali hapa. Jambo la kwanza namshukuru Mungu, juzi nilipata ujumbe siku ya Alhamisi na dadangu alikuwa anaumwa, amelazwa Muhimbili. Nilipopata zile taarifa ilikuwa mida ya mchana, nilikuwa na mida ya mchana. Nikapokea ile taarifa. Baada ya hapo nikaambiwa amepelekwa moja kwa moja, alivyotolewa Mwananyamala alipelekwa ICU. Nilipokuja hapa kwenye ibada ya jioni, ibada ilivyoisha nikamshirikisha baba lile jambo. Walioenda kumuona mida ya saa 10 akasema alikuwa na hali mbaya kiasi ambacho anayeingia pale hawezi kumtambua. Nilipomwambia baba akaomba, alafu akasema ninalituma neno la uponyaji likapite kwenye kitanda ambacho amelala. Baada ya kesho ilikuwa Ijumaa, walivyoenda kumtazama, walipofika anaufahamu, zile mashine za kupumulia ametolewa, watu walioingia alikuwa anawatambua. Baada ya hapo ile Ijumaa na mimi nikajiandaa nikaondoka jioni. Jumamosi nikaingia saa 12 pale wodini. Kufika bado alikuwa bado hajatolewa ICU, lakini kila anayeingia anamtambua. Nilipofika pale ananiangalia kwa huzuni, anataka kulia. Nikamwambia dada, usio muda wa kulia. Akaniuliza mama, nasikia anakuja? Nikamwambia ndio, yuko njiani. Lakini dada, hapa naomba tuombe mara moja. Wakati nimekaa kwenye kitanda chake, manesi walikuwa kwa mbele hivi kwenye meza, walikuwa wanaandaa madawa, maana alikuwa anafanyiwa matibabu ile asubuhi. Nikamwambia dada, naomba tuongee tu kilugha, tuombe kwa siri hapa wasitusikie, kwa sababu hata kama mama akifika hapa hana uwezo wa kukutoa, na hata mimi mwenyewe niliyokuja hapa sina uwezo wa kukuondoa kwenye hiki kitanda. Nikaanza kumpa ushuhuda, nikamwambia habari za Yesu mshawahi kuzisikia, lakini Yesu alimfufua Lazaro, Yesu alimfufua binti Yairo, Bartimayo alimuita Yesu akampa kuona na akaona. Naomba nikuongoze maombi ya rehema na wewe uone ukishuka leo, nikiondoka hapa ushuke kwenye hiki kitanda, utoke kwenye hiki chumba, uweze kuendelea mbele kwenye hodi za kawaida. Baada ya hapo tuweze kuchukua ruhusa, ufanyeje, uondoke. Akasema mdogo wangu, niko tayari. Kwa muda mfupi nikamuongoza yale maombi. Baada ya hapo nikaaga pale, nikatoka nikaondoka. Mida ya mchana aliyeenda kumpa chakula mchana ambaye ni mdogo wangu, anafika pale anamkuta anafanya mazoezi, ametolewa kule ICU, anaendelea kutembea mwenyewe, anafanya mazoezi. Asubuhi ya leo wanasema bado anaendelea vizuri, anaendelea kuchukua mazoezi. Kwa kweli namshukuru Mungu maana ametenda kwa ukubwa sana.
Amen. Yesu awabariki na Mungu awatetee na aondoke huko. Amen. Imani ya kumwamini Mungu na imani ya kupokea kutoka kwa Mungu.
Yes.
Niko na ujumbe unasema imani ya kumwamini Mungu na imani ya kupokea vitu kutoka kwa Mungu.
Amen. Yes.
Wangapi wana imani?
Yes.
Wala sio nyosha wana imani.
Amen.
Sasa unayo hata kama unabisha, maana kilichokuleta hapa ni imani.
Yes.
Bila imani usingekuja hapa. Kila aliyeko hapa ana imani.
Amen.
Sasa leo nataka kuzungumzia imani ya kumwamini Mungu na imani ya kuchukua vitu kwa Mungu.
Yes. Amina.
Hivi ni vitu viwili tofauti.
Yes.
Hivi ni vitu viwili tofauti.
Yes.
Kila mmoja anamwamini Mungu, lakini si kila mmoja anaweza kwenda kwenye store ya Mungu na kupata.
Yes.
Kwa sababu imani ya kupata vya Mungu ni tofauti na imani ya kumwamini Mungu.
Amina. Yes. Amina.
Sasa naomba unisikilize. Inawezekana sisi ni waombaji, lakini naomba sasa unisikilize kidogo kwa dakika chache tu, na utaondoka kwa muda mfupi mzuri, na utakuwa umepata neno la Mungu, ili tuwe na uwezo wa kuweza kunyoosha mikono yetu ya rohoni ambayo ni imani, na kutoa vitu kuvileta kwenye ulimwengu wa uhalisia, ulimwengu wa nje, ulimwengu wa damu na nyama.
Yes. Amina. Amina. Yes. Amen.
Amen, amen.
Amina.
Unaposema imani ya kumwamini Mungu, kila aliyeko hapa anamwamini Mungu, ila sio wote wawezao kupokea vitu kwa imani inayotakiwa kwa Mungu, ila baadhi yao wanabahatisha.
Amen. Yes. Amina. Yes.
Sasa leo nataka tujifunze kitu hichi, na ni cha muhimu sana kwenye maisha ya kila mmoja aliyemwamini Bwana Yesu.
Amen. Amina.
Kwanza, imani inasemekana kibibilia
Yes.
Hilo sio swala la kuniuliza mimi.
Mm.
Nikisema na mikono, nakwambia ndio ninayo, na nikihitaji kitu mfukoni sihitaji maombi, najua mkono ndio unafanya namna hii.
Yes. Amen. Yes. Amen. Mm. Kabisa kabisa.
Kwa nini? Kwa sababu imani yenyewe ni mkono wa kiroho.
Yes. Amen.
Kila mmoja anayo imani, na huo unapokuwa na imani hauhisi chochote, hiyo unaweza kuwa na imani, lakini unaweza ukawa na imani na Mungu sana, ila ukakosa imani ya kupokea kutoka kwa huyo unayemwamini.
Mm. Yes. Amen. Amen. Yes. Yes. Hapo.
Narudia tena, unaweza ukawa na imani na Mungu sana, ila ukakosa imani ya kupokea kwa huyo unayemwamini.
Yes. Amen. Mm. Amen.
Na ndio maana sasa kati ya kitu ulichokiona kwenye Biblia, watumishi wote kwenye Biblia hakuna waliofanya mambo ya kufanana, kwa sababu imani hazifanani.
Yes. Amen. Mm. Mm. Amen. Yes. Amina.
Kila mmoja aliyemjua Mungu kwa upande aliyomwamini ndio upande uliotoa matokeo kwenye maisha yake.
Yes. Amina.
Upande ambao hajaamini hauna matokeo yoyote, lakini Mungu ni mmoja tu.
Amen. Mm. Amen.
Kwa mfano, nikupe mfano mmoja.
Yes.
Kwa mfano Ibrahimu.
Mm.
Ibrahimu hana imani ya mifungo, ya kufunga mafungo ya 40 80.
Mm.
Hana hiyo imani.
Amen. Mm.
Ila ana imani akijenga madhabahu ya kafara, Mungu anapokea, na Mungu alipokea.
Yes. Amen. Amen. Yes. Amen.
Musa alikuwa na imani akiwa mwombaji, akikaa hemani, akimtafuta Bwana, Mungu atapokea katika hicho, na Mungu alipokea.
Mm. Yes. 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 Amen. Amina. Yes.
Mwenendo na muondoko wa Musa sio muondoko wa Ibrahimu.
Mm. Kabisa.
Muondoko wa Ibrahimu sio muondoko wa Yakobo, sio muondoko wa Isaka.
Amen. Amina. Amen.
Kila mmoja alivyomwamini Mungu akawa na imani ya kupokea kitu kwa Mungu, hiyo njia ya hiyo imani ileta matokeo.
Yes. Mm. Amen. Yes. Amina.
Narudia tena, kila mmoja aliyemwamini Mungu, hiyo njia aliyoiamini kuleta matokeo, hiyo imeleta matokeo.
Yes. Amen. Mm. Yes. Amen. Yes.
Na ndio maana hauoni watu wakifanana, hata sio wachungaji, hata wakusanya wachungaji wote wa kanisa ukiwaleta hapa, kila mmoja ana staili zake.
Amen. Yes. Mm. Amen. Yes. Amina.
Kwa nini hatufanani uelewa juu ya Mungu?
Mm. Amen.
Hatufanani imani ya kupokea kwa Mungu, hatufanani.
Amen.
Sasa hapa kuna kachangamoto ka imani ya kupokea kutoka kwa unayemwamini.
Yes. Mm-hmm. Amen. Yes.
Kuniamini mimi jambo la kwanza, lakini kuamini naweza kukusaidia jambo la pili.
Mm. Yes. Amen.
Na muamini kuna shida, lakini kuna shida ni kweli anaweza kusaidia gari, hela kununua gari, hiyo ni jambo la pili.
Mm. Amen. Hapo.
Ila kuniamini ukaniamini, ila kuamini kwamba naweza kupa fedha ya kununua kiwanja, hiyo ni jambo lingine.
Hapo. Yes. Amen. Mm. Amina.
Na anayeamini inawezekana, asiyeamini haiwezekani.
Yes. Amen. Yes. Amina.
Kwa hiyo sasa utamuona Yakobo.
Amen.
Yakobo alitokewa na Bwana,
Yes. Amen.
sio hivi hivi hivi, ametokewa na Bwana.
Mm. Amen.
Na Yakobo alikuwa amebarikiwa na baba yake Isaka, alikuwa anatembea na baraka zote, ila Yakobo alikuwa na imani aliyobarikiwa na baba yake na imani ya Mungu, ila alikosa imani ya kudhihirisha vitu kwa muda mrefu.
Yes. Amen. Yes. Amen. Mm.
Na nitakwambia kivipi.
Yes. Amen.
Alitembea na imani miaka 14, ana imani ya kumwamini Mungu,
Mm. Amen. Yes.
ile imani ya kudhihirisha vitu ana.
Amen. Mm.
Na ndio maana baada ya miaka 14, mwaka 15, 16, ndipo akapata imani ya kupokea vitu kwa anayemwamini.
Amen. Yes. Mm. Yes. Amen.
Imani yake ikamtuma chonga mlozi, chonga mbali, chonga mlahamani, weka wanapokunywa wanyama hawa ambao miaka yote umewachunga na haujapata faida.
Mm. Yes. Amen. Mm. Amen. Yes.
Si mnaelewa Yakobo alichunga wanyama wa Labani miaka mingapi? 14.
Yes.
Alichunga miaka 14 ya mahali, akachunga miaka mingine, na hajawahi kabisa kwenye maisha yake kubadilisha chochote kwenye maisha yake, mpaka siku anamwambia anatamani kurudi kwao, hana kitu, ana watoto kibao,
Amen. Yes. Amen. Mm. Amina.
Yes.
Akakata miti mitatu, akaichukua baraka baraka, halafu akaiweka.
Amen. Amen.
Ile ni imani yenye tendo.
Yes. Amina.
Yakobo anasema wewe unaamini Mungu yupo, lakini anasema na mashetani yanaamini.
Yes. Amen. Hapo.
Soma kitabu cha Yakobo.
Yes.
Yakobo,
Sura.
soma sura ya 2,
Yes.
soma sura ya 14.
Yes.
Anasemaje?
14.
Yakobo 2:14.
Maandiko yanasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani
Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema anayo imani lakini hana matendo?
lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa?
Hiyo imani inaweza kumwokoa?
Ikiwa yes.
Ngoja kwanza, naanza kujifunza. Tunaanza klasi hapo hapo.
Yes.
Akasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema anayo imani ila haina matendo?
Amen. Hapo.
Alafu anasema, je, hiyo imani inaweza kumwokoa? Kumbe imani haiokoi mpaka iwe na kitu fulani.
Hapo. Yes.
Twende pamoja.
Yes. Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akamwambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini?
Yu uchi, enendeni kwa amani, mkaote moto na kushiba. Asipowapa mahitaji ya mwili, yafaa nini hiyo imani?
Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo
Vivyo hivyo imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake.
imekufa nafsini mwake. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani,
Lakini mtu atasema wewe unayo imani,
nami ninayo matendo.
na mimi ninayo matendo.
Nionyeshe imani yako pasipo matendo,
Nionyeshe imani yako pasipo matendo,
nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yako.
na mimi nitaonyesha imani kwa njia ya matendo.
Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja,
Wewe unaamini kwamba Mungu ni mmoja, wafanya vizuri kabisa.
watenda vyema. Mashetani nao waamini na kutetemeka.
Mashetani nao wanaamini na wanatetemeka.
Yes.
Wangapi mna imani?
Amen.
Maandiko yanaeleza wazi kwamba ukisema mimi namwamini Mungu, anasema hata mashetani yanaamini, na yenyewe sio kuamini tu, yanatetemeka.
Yes. Amen. Yes.
Wewe hata utetemeke, ila yenyewe yanatetemeka.
Hapo. Yes.
Lakini pamoja na kumwamini hayawezi pata haki ya Mungu, kwa sababu haki ya Mungu inakuja kwenye tendo.
Amen. Amen. Yes. Amina.
Hebu sema imani ya kupokea.
Imani ya kupokea.
Sema imani ya kupokea.
Imani ya kupokea.
Wote tunamwamini Bwana, tuna uhakika na Mungu aliye hai.
Yes. Amen.
Okay, unaweza ukawa mwanafunzi, kwa mfano mwanafunzi unaamini Yesu anafanya kila kitu.
Yes.
Kuna wale ambao hawasomi wanasema Yesu ni jibu. Subiri sana.
Amen. Hapo. Yes.
Yesu ni jibu.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu ninaomba unisaidie kwenye mtihani huu nifaulu.
Amen. Yes. Amen.
Hujasoma,
Hapo.
una imani bandia fake. Ni kweli unamwamini Mungu, ni kweli Mkristo safi, lakini kuna kitu kinachohitajika ili imani ifae kwenye matendo, ilete manufaa kwenye ulimwengu wa nje.
Kabisa. Amen. Yes. Amina. Yes. Amen. Amina.
Ndio maana ukiuliza duniani watu wote ambao vipi, kwa habari ya Mungu, muamini Mungu, sasa mimi namwamini Mungu, lakini ukweli hamwamini Mungu.
Amen. Yes. Amen.
Maana ikishindikana anaenda kwa mganga wa kienyeji.
Hapo.
Anasema tunamwamini Mungu, ila hana imani na huyo Mungu anayesema anamwamini.
Yes. Amen.
Maana akipata changamoto anaenda kwa mganga, huyo hana imani.
Yes. Hapo. Amina.
Anasema anamwamini, anamwamini ndio yupo, ila hana imani pati tu ya kupokea uponyaji.
Amen. Yes. Amina. Amina.
Imani pati tu iko kwa mganga,
Amen. Yes.
na zenyewe ni imani. Na kadhalika Mkristo akiwa na imani hiyo kwamba Mungu yupo, Mungu ni mmoja tu, anamwamini na Bwana Yesu anamwamini, ila hana imani ya kupokea, ajiandae na matatizo.
Amen. Yes. Amen. Amen. Yes. Amen.
Yes.
Na Mungu ni dhahiri kabisa.
Amen.
Hajawahi kuongea uongo.
Amina.
Hajawahi kupinga.
Yes.
Siku moja Musa rafiki wa Mungu alienda kuomba mlimani siku 40.
Amen. Yes.
Aliposhuka bondeni akawakuta Waisraeli wametengeneza ndama.
Yes.
Hasira zikampanda Musa, akapasua zile mbao mbili za sheria.
Amen. Yes.
Alipozipasua zimeandikwa na chanda cha Mungu.
Amen. Amen.
Mungu akamtokea akamwambia, rafiki, kanuni hii umepasua hizi mbao, hii hatupeani kirahisi.
Yes. Amina. Yes. Amina.
Kanuni yake, rudi tena kule kule.
Yes. Amina.
Siku 40.
Yes.
Musa akapanda tena akaa siku 40.
Yes.
Akapewa zile sheria.
Amina.
Aliyeziandika ni Mungu. Na Mungu anaongea na yeye. Mungu nakuuliza, si uniandikie tu hapo bondeni, si nishafunga 40?
Amen. Yes. Hapo.
Atakwambia a, sheria yake kule.
Yes.
Amen, amen.
Amina.
Hebu muulize mwenzako, una imani ya kupokea imani ya Mungu?
Yes.
Wewe nikufundishe kitu. Mnakumbuka vizuri yule aliyeletwa kwa Yesu amepooza, wale jamaa waliotoboa damu, wale jamaa walikuwa na full faith, walikuwa wamejaa imani, lakini imani yao wako nje.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Hiyo imani waliokuwa nayo haijaleta manufaa pale kwa yule mgonjwa, lakini wana imani, maana wametoka nyumbani kwao wakaja mpaka nyumbani Yesu anapofanyia huduma, wamefika hapo sasa, wanataka mgonjwa wao aliyepooza apone.
Amen. Yes. Amina. Yes. Amen. Amen. Yes. Amen.
Swali langu, walikuwa na imani, hawana imani?
Walikuwa nayo.
Kwa nini hajapona ugonjwa?
Yes.
Una imani ya kupokea.
Amen.
Sasa walichokifanya ni kweli wana imani, lakini walichokifanya wakapanda juu, tendo, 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 wakapanda juu, tendo, wakatoboa dari, tendo, wakamshusha mtu, tendo.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Biblia inasema Yesu alipoiona imani
Yes.
imejaa kwenye tendo, hajamwekea mikono, akamwambia imani yako imekuponya.
Amen. Yes. Imekuponya. Amina. Yes.
Ndipo yule aliyepooza akaanza kuinuka, lakini alikuwa anasikia, anasikia habari za Yesu, anaelewa habari za Yesu.
Amen. Yes. Amen.
Ndio maana wameenda, walienda kwa sababu wana imani.
Yes.
Lakini jambo la kupokea, jambo la pili.
Amina.
Kuna jambo unaweza kukaa mahali pa maji ila ukafa na kiu.
Yes. Amen. Amina. Yes.
Unaweza kukaa mahali pa baraka nyingi sana ila ukawa maskini.
Amina.
Na hii ndiyo ajabu.
Yes.
Kwa mfano, wale wanafunzi walioenda kuvua samaki na Petro, bahari moja ukavua usiku kucha, hawajapata kitu.
Amen. Yes. Yes.
Alafu asubuhi kuna kucha, Yesu anawatokea, anaambia wanangu, mna kitoweo?
Amen.
Wanasema mzee, hamna kitu, tumepiga mzigo usiku kucha na hatujapata.
Yes. Amen. Amina.
Yesu akawaambia basi, tokeni mpaka kilindini, karudisheni nyavu.
Yes. Amen.
Petro akamwambia Bwana mkubwa, nitaenda, ila kitakachofanya niende ni kwa sababu yako, sio mimi tena.
Yes. Yes. Amen.
Na yeye na kwa sababu yako umeongea.
Amina.
Okay, angalia Yesu alichowaambia, nendeni mbali kilindini, nendeni mbali mkashushe nyavu.
Yes. Amen. Yes.
Yesu ni mwana ni mtenda maajabu, alitakiwa tu apige fire ukingoni mwa bahari, zije samaki, akaambia mwende mpaka katikati ya bahari, na mkifika shusheni nyavu zenu.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amina.
Petro akamwambia Bwana, nitaenda ila kwa neno lako nitaenda.
Amen.
Walipofika, waliposhusha nyavu,
Yes.
maandiko yanasema nyavu samaki akaja kwenye nyavu mpaka zinataka kukatika, wakaita watu wawasaidie.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Kwa nini? Waliambiwa nendeni mkashushe nyavu, na wakaenda.
Yes. Amen.
Siku moja Yesu aliletewa watu wasioona, alipoombea akawaambia, nendeni mkanawe kwenye birika la Siloamu.
Yes. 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 Amen.
Biblia inasema wakati wanaenda njiani wakatakasika.
Amen. Yes.
Kuna mambo ambayo ukisoma Biblia, kuna vitu ukiviamini.
Amina.
Haleluya Kristo.
Amen.
Ukiwa na imani kwa Mungu, unaweza ukawa nayo mbinguni utaingia.
Yes.
Ile imani ya kuishi vizuri hapa ni jambo lingine kabisa.
Amen. Amina.
Kuingia mbinguni jambo la kwanza, kuishi hapa vizuri jambo la pili.
Yes. Amen.
Kwa hiyo kumwamini Mungu, unaweza kumwamini Mungu, imani yako kwa Mungu na ukaenda mbinguni.
Yes. Amina. Amen.
Lakini imani ya kusema Mungu anaweza kusaidia kufanya hiki, hapo ndio kwenye kigumu.
Yes. Yes. Amina.
Na kinachofanya vitu vitokee ni mioyo ya watu tu, sio zaidi ya hapo.
Yes. Amen.
Mioyo ya watu ndiyo ambayo ina ugonjwa wa kufisha. Kile kitabu cha Yeremia sura ya 17 nafikiri mstari wa 9 anasema moyo una ugonjwa wa kufisha kwa sababu imani ni ya moyoni.
Yes. Yes. Yes.
Ili mtu aingize matendo akiamini kwa moyoni atende matendo, lakini moyo una uwezo wa kumwambia utakachofanya hakinawezekana.
Amen. Yes. Amen.
Nimemsaidia juzi mama mmoja, sio mshirika wetu wa hapa, sema anipigia simu usiku saa 4 nenda saa 5.
Yes.
Mchungaji, uko wapi? Uko yaani hapumui. Uko kanisani nije au uko nyumbani nije? Na mama subiri. Kuna shida gani?
Yes.
Maana yeye hataki mjadala. Atakuja uko ofisini nije au uko nyumbani nije? Ngoja, kwani uko shida gani ngumu kiasi hicho? Akaanza kunieleza.
Yes.
Maelezo yake. Kwanza nikacheka rohoni.
Amen. Yes.
Akasema mchungaji, mbona damu nisikia hapa? Nasikia vibaya sana.
Yes.
Naona kufa kufa. Ameokoka.
Eh, eh.
Naona kufa kufa. Sasa kinachokuwa ni nini?
Yes.
Hii ni maajabu sana. Na naomba unisikilize sana.
Yes. Amen.
Kinachokuwa ni nini? Akasema yaani mwili wangu uko vibaya sana. Nasikia vibaya sana lakini juzi juzi nilikuwa kwa nabii mmoja Dar es Salaam.
Yes. Yes.
Na nipo huyu mama.
Yes.
Akasema sasa yule nabii alipotokea tu akaniambia kwamba wewe mume wako ana mchepuko na huo mchepuko anakufanyia uchawi, anataka akuue ili amchukue mume wako.
Yes. Yes. Eh. Yes.
Na ni kweli baba, ananiambia mimi.
Amen.
Na ni kweli baba, mume wangu mimi sio mwaminifu. Na ni baba nisaidie, sio baba.
Yes.
Akatuliza mtoni na ziko chini.
Yes. Hey. Yes.
Na ni kweli baba, na hivi namsikia. Sasa ametupa maneno ya kinyume cha imani.
Yes. Amen.
Sasa yule mama kwa kadri alikuwa anaongea, hadi nikamwambia njoo nyumbani, hata kama pikipiki huenda angekuja, maana alikuwa na tempa kubwa.
Yes.
Nikamwambia sikiliza, na mimi ni nabii kama nabii aliyekueleza.
Yes. Hey. Yes. Yes.
Nikamwambia na mimi ni nabii kama nabii aliyekueleza. Si unaniamini?
Amina.
Ndio.
Yes.
Si unaniamini? Ndio.
Amen.
Unamwamini Mungu aliye ndani yangu? Ndio. Sasa sikiliza.
Yes.
Na mimi ninaona hakuna awezaye kukuua wewe, sio kesho wala kesho wala kesho kutwa.
Yes.
Wewe uko sawa. Sikiliza.
Amina.
Huyo aliyepanga vita juu yako, saa hizi usiku wa leo nitaamuru angamie yeye.
Yes.
Uwe na amani.
Aya. Amina. Hey.
Kapona muda huo.
Aya, ya, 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 ya. Yes.
Siku iliyofuata alikuja hapa kwenye ibada ya jioni. Mchungaji, nashukuru sana.
Yes.
Mchungaji, mimi niko vizuri, sijaomba.
Amen. Aya. Makofi yako wapi sasa vigelegele? Yes. Aya.
Sijaomba.
Amen. Yes.
Sijafanyaje?
Hujaomba.
Nikamwambia na mimi ni nabii kama yeye. Na mimi naweza kutengua na kubadilisha mambo.
Yes.
Sikiliza mama, huna haja ya kuniona. Lakini sasa na maneno haya natamka, kama amepanga mabaya atamuua yeye, ila wewe hufi.
Yes. Yes.
Kwanza Yesu na Yesu, nasema ndio. Walio na Yesu walogi.
Yes.
Wakijiroga wamejiroga wenyewe. Uwe na amani mama. Nikamjaza maneno yaliyojaa uvuvio.
Yes.
Kapona bila maombi.
Eh, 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 eh. Yes.
Lakini tayari kilichokuwa kinamfanya baadaye kidogo akasema, "Eh, mchungaji, ni maajabu." Alipiga kwa damu tena. Ni maajabu sana.
Amen.
Anacheka. Vipi mama?
Yes.
Sasa ninajisikia vizuri, yaani mchungaji maneno yana nguvu, roho Mungu niko safi.
Yes.
Nikamwambia ungejua sijaomba.
Yes.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna imani ya kupokea na imani ya kupata.
Yes.
Ndio maana Yesu pale mji aliyozaliwa alipokuwa anahubiri Injili, hakuna miujiza iliyofanyika.
Amen. Yes.
Kwa nini haikufanyika? Kwa sababu miujiza inakaa kwenye mioyo ya watu.
Yes.
Watu watakachokiamini kinatokea kwenye maisha yao.
Amen. Yes.
Sasa Yesu Kristo amezaliwa hapo, baba yake ni carpenter, wanamuona anatengeneza mbao.
Amen. Yes.
Kwa sababu wale jamaa si tu walikuwa na imani ya Mungu, walimwamini anaweza kufanya.
Amen. Yes.
Ndio makuu yakafanyika.
Amina.
Nazareti haikufanyika miujiza. Sio kwamba hana nguvu ya miujiza, anayo, ila watu wamedanganywa kwenye mioyo yao.
Amen. Hapo. Amen.
Wanamwamini Mungu ila hawaamini kwamba huyo Mungu anaweza kufanya vikubwa.
Yes. Amen.
Hebu mwambie mwenzako usidanganyike.
Yes.
Halafu mwambie unaweza kufanya makubwa. Na iko hivi, imani ili ilete manufaa ina hatua za kadha wa kadha.
Yes. Yes.
Hatua ya kwanza, hatua ya kwanza ya imani ilete manufaa.
Amen.
Hatua ya kwanza ya imani ilete manufaa.
Yes.
Hatua ya kwanza, naongea watu waelewe kabisa. Hatua ya kwanza ili imani ilete manufaa.
Yes. Amen.
Hatua ya kwanza ili imani ilete manufaa ni uwezo wa kuona mambo yanafanyika kabla hayajafanyika. Hiyo ndio imani.
Yes. Amen.
Yoyote asiyeona hana imani, kwa sababu Biblia inasema imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo, yaani ni hakika ya mambo.
Yes. Yes. Yes.
Ukisikia bayana, hakika ya mambo yasiyoonekana yapo.
Yes. Amen. Amina.
Kutokuonekana haimaanishi hakipo, kipo, ila tu akionekana.
Yes. Yes. Amen.
Sasa mtu mwenye imani, jambo la kwanza anatembea akiona kwamba ni kweli nimelala na njaa, lakini sio kesho.
Yes. Amen.
Kesho ni ya baraka sana. Mtu wa namna hii anatembea kwa furaha wakati wote.
Yes. Amen.
Asiye na imani kwamba kesho inaweza ikawa njema, kila saa ameshika shavu, na kwa kadiri anavyoshika shavu ndivyo anavyoinua imani mbaya.
Yes. Amen. Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, wana wa Mungu.
Amina.
Hata wale waliopona, angalieni kwa kanisani, wale ambao walikuja na mambo ambayo wameshuhudia na washirika wa hapa, wakaambia kila kanisani kwetu ukutana na mzee Shedrack umepona.
Yes. Amen. Yes.
Mpaka wengine wanaita nabii. Mtu anakuja kusema, mchungaji, hebu niangalie. Mimi sio mganga mama, mimi sio, hebu niangalie, unaonaje? Unaonaje?
Yes.
Unaonaje? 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 Yaani nataka nitoe unabii.
Yes.
Na mimi siwezi kutabiri, maana maandiko yanasema unabii haukuwajia wanadamu kwa mapenzi yao, ila wanadamu waliongea yatokayo kwa Mungu wakiongozwa na Roho.
Yes. Amen.
Na wote walioambiwa ukikutana kwenye shida umepona. Kila aliyekuja na hiyo imani imetokea hapa.
Yes. Amen.
Amen.
Amina.
Sasa unaweza kukaa mahali penye baraka na usipate baraka.
Yes.
Na ndio maana kati ya jambo kubwa kabisa pia ni kuondoa fikra mbaya kwenye ufahamu wako.
Hapo. Yes. Yes.
Ufahamu wako na moyo wako vinaweza kukufanya uko na Mungu, lakini Mungu asitende kazi kwako, kwa sababu ufahamu na moyo wako vinafanya kazi kwa pamoja.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Ongea hapa,
Yes.
anza kupambana kuamini na kutenda matendo ya imani.
Amen.
Ndio maana nasemaga hivi, kwa nini watu wanafika tu hawapati vitu?
Yes.
Watu hawana imani na atoe na jibu linalotoka kwa Mungu, ila watu wanayaamini maombi yao.
Yes.
Narudia, watu wanayaamini maombi yao walioomba,
Yes.
na ili manufaa yatokee, huhitaji kuyaamini maombi yako, unahitaji kuamini kinachotoka kwa anayejibu.
Amen. Yes. Amina.
Ndio maana watu wanakuwa na vibe, yaani kwa maombi iliyopita lazima kitu kitokee, issue sio hiyo.
Yes.
Lazima una imani na anayetoa jibu la ombi, usio na imani na maombi yako, sababu ukapangilia mashairi.
Yes. Amen.
Ndio maana ukikutana na waombaji, kuna mwombaji anaomba mpaka unasikia raha yake, lakini yani msisimko wa nchi, anashusha mashairi yananyoka hivi, ile anataja mashairi, anasema Yesu huyu hapa, hamna kitu, mpaka mtu atakapoweka imani, atakapoweka imani na kuamini kwamba hiki naweza kukipokea, na akatenda tendo linaloendana na anachoamini.
Yes. Amen. Yes. Yes. Amen.
Unaelewa?
Amina.
Narudia tena, akiamini na akitenda tendo linalohusiana na anachoamini, ndio vinatokea.
Yes. Amen. Amen. Amina.
Ukiamini peke yake, Biblia inasema kitabu cha Yakobo, hiyo imani imekufa.
Yes.
Maana yake kama imekufa, hakuna uhai.
Yes.
Lazima ujifunze, uangalie Biblia. Watu wa zamani Hizi tofauti.
Yes.
Tofauti.
Amen.
Kwa mfano sio habari za Balaamu na Balaki, wao walijenga madhabahu ili wawalaani Israeli.
Yes.
Lakini sio habari za Elima mchawi, hamna cha madhabahu.
Amen.
Alifanya kazi hapo.
Yes.
Balaamu yeye alijenga madhabahu, akaweka kafara ili afanye uaguzi.
Amen. Yes. Yes.
Kitabu cha Hesabu.
Yes.
Kitabu cha Matendo ya Mitume, Elima huyo mchawi, yeye hahitaji madhabahu.
Yes. Amen.
Alitenda hapo hapo.
Yes.
Bila kuwa na tunguli, bila madhabahu.
Amen.
Na kati ya vitu ambavyo tunataka kuvitafuta ni maarifa ya Mungu.
Yes. Amen.
Kila Mungu alipojifunua kwenye maisha ya mtu na akafanya makubwa, ni kiwango cha huyo mtu namna alivyomuelewa
Yes. Amen. Yes.
na alivyoamini, na si tu kumwelewa kwa imani, kumwelewa na kutenda tendo linaloendana na uelewa uliomuelewa.
Amen. Yes. Amen. Amina.
Hivi naelewa?
Unaelewa baba?
Narudia tena, si tu kumwelewa, unatenda tendo linaloendana na uelewa wa uliyemuelewa.
Yes. Amen. Amen. Yes. Amina.
Ndio vitu vinafuata. Ndio maana Yesu akasema hivi, ishara hizi zitafuatana, na waaminio.
Yes. Amen. Yes. Amina.
Ishara haitangulii, ishara inakuwa nyuma.
Yes. Amen.
Kwa hiyo imani ili manufaa yatokee, yenyewe inakaa nyuma.
Yes. Amen.
Ishara, maana yake madhihirisho, yanakuwa nyuma ya tukio.
Yes. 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 Amen.
Kuna tukio likifanyika, ishara ina overcome.
Yes. Amina. Makofi na vigelegele yako wapi sasa? Yes.
Halo, halo, Na ndio maana Elia alipoletewa, Elisha alipoletewa jamaa Naamani, yule mwenye ukoma, alimwambiaje?
Amen. Amen. Yes. Amen.
Una imani ndio, umetoka kwenu huko ndio, unamwamini Mungu wangu ndio, ila tuna tukio la kufanya ili imani ilete manufaa.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Ajichome yule mara saba.
Amen.
Hakuna mjadala.
Yes.
Naamani ikasemaje? Bwana wewe huko kwetu Dameski kuna vitu vizuri kuliko hii mito yenu hapa. Akaambia ukibisha kutoka na ukoma. Ajichome.
Yes. Yes.
Anabishabisha wafanyakazi wakamwambia, mzee, huyu nabii alikwambia jambo zito zaidi, si ungefanya wewe?
Yes. Yes.
Ndio. Sasa jambo dogo tu kujichovya, kajichovye bwana.
Amen.
Imani ni kama uendawazimu, ni kama mtu aliyetoka na akili. Ndio maana sasa tunasema walikuwa kama wana akili.
Yes.
Maandiko yanasema wajapotuona wajinga, tupotee njia.
Amen. Yes.
Na hapo nikienda kwenye mto, kajizamisha mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ya nne, mara saba, sio chini ya mara saba, ili imani ilete manufaa.
Amen. Yes. Amen.
Alipotoka, hii ukoma ule weupe umeisha.
Yes.
Hii jamani, mtumishi wa Bwana, nimekuja ni hazina hapa nikupe angalau nikujazie hapa hazina. Kabla wewe nenda na hizo hazina, ushapona, nenda.
Amina. Yes.
Nenda na hazina zako. Amen, amen.
Amen.
Alifanya tendo la imani.
Yes.
Huyo Elisha siku moja chuma kimeingia kwenye maji.
Yes.
Hajaomba tu, Baba, katika jina la Yesu ninaamuru chuma toka, toka kwenye maji, chomoka.
Amen.
Kimeingia wapi? Hapa. Okay, subiri. Akataka kimti, akaja nacho, na si tu amekitumbukiza tu, lazima kufuatia na matamko.
Yes. Yes.
Akakitia kwenye yale maji, kile kijiti, chuma chenyewe na uzito wake, shoka ikapanda.
Yes. Yes. Yes.
Akawaambia kiokoteni.
Amina.
Naongea na Kristo.
Amen.
Naongea na Kristo hapa.
Amina.
Kuna matukio ambayo ukiyatenda kwa imani, automatic lazima imani ilete manufaa.
Yes. Amen. Amina.
Wewe nikwambie kitu.
Yes.
Kuna mtu mmoja nimefanyia huduma hapa, Yesu mshirika wetu.
Yes.
Na Mungu anathibitisha vitu hakika yake.
Amen.
Ni mshirika wa mahali.
Yes.
Sasa nimefanyia huduma hapa. Baada ya kuondoka,
Yes.
nikasikia moyoni mwangu,
Amen.
Huyu ni ngumu kutoka hapo. Nikajisikia vibaya.
Yes.
Sasa ni ngumu kwa sababu gani? Na ashaondoka huyu. Sasa kama ni ngumu, na maombi mniomba maombi bandia. Sasa najiuliza maswali mengi. Sasa inakuwaje?
Yes. Mm.
Kesho yake sasa kumekucha. Nimekaa mahali.
Yes.
Akaja mtu ambaye ni mchungaji wao, ila si mchungaji msaidizi.
Yes.
Tumekaa naye. Wakati anaanza kupiga story, kamtaja yule mtu.
Yes.
Halafu alipomtaja nikasema mimi bebe, nikasema ngoja niwe makini. Kuna kitu kile nilichosikia kwamba ni ngumu kutoka, ngoja nikisikia hapa, labda Mungu anataka kuongea na kitu hapa.
Yes.
Akasema mama fulani, yule bwana kufanikiwa ni ngumu. Afu ni mchungaji huyu.
Yes.
Akasema, nikamuuliza kwa nini sasa? Akasema yaani yule hata kuna jambo la shilingi 100 hatoi.
Mm. Eh. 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 Yes.
Inua mikono juu, nasema ni kweli.
Yes.
Na mimi imenisumbua kwamba nimeomba ili Mungu amsaidie, nikasikia ni ngumu huyu kutoka.
Mm. Amen. Mm.
Ila ni ngumu kivipi sielewa, na sijaelewa kabisa.
Yes.
Mpaka mchungaji wao alipokuja kunijibu kesho
Amen.
kwamba yule pale ana vifungo hivi, ila ugumu wake hatoi.
Mm. Amen. Yes. Eh.
Anamwamini Mungu, namwamini Bwana, namwamini Bwana. Kwenye kutoa hapa simwamini.
Mm. Yes.
Kwenye maombi hapa namwamini. Kwenye kusifu hapa namwamini.
Amen. Yes.
Tutoe hapa Bwana sina uhakika naye. Nikaanza kuelewa, nikasema basi mimi ni mtu wa kuminyia watu ndimu. Akija na minyia ndimu machoni ili apone.
Yes.
Unaona kuchelewesha.
Amen.
Ukitaka mtu awe sawa unamwambia ukweli. Si kweli?
Mm. Amen.
Unamtoa nje unaweka ndimu.
Yes.
Kwa nini? Ili awe sawa.
Amen.
Kwamba wewe hupati hichi sababu ni mgumu wa moyo. Sasa usitabiri hapo naeleza.
Mm.
Sababu hiyo nimesikia na mimi nishasikia.
Yes. Amen.
Hapo mtu kaongeza. Sasa mimi niliwahi kwenda kuwahudumia, walikuwa na milima hivi. Niliwahi kwenda kuwahudumia. Hata mafuta ya pikipiki hatoi. Ukiweza mchungaji, asante sana, Mungu akubariki, bila bila.
Eh. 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 Yes.
Na maandiko yanasema ampokee nabii kwa sababu ni nabii, atapata thawabu ya nabii.
Yes. Amen.
Mkiwanyesha ngaa hata kikombe cha maji, hiyo baraka itakaa.
Yes.
Ndio maana Yesu alipotuma wanafunzi wake akawaambia, kiingia nyumba yoyote, semeni amani amani, wakiitikia kaeni.
Mm. Amen. Yes. Mm.
Alafu akawaambia, na mle vya kwao, mnywe vya kwao.
Amen. Yes.
Tena aliwaambia, mnapoenda msibebe mkoba, msibebe fedha, msibebe chochote, ila mle vya kwao, mnywe vya kwao.
Yes. Mm. Mm. Yes. Mm. Amen. Yes.
Akasema watu ambao hawatawapokea kunguteni mavumbi, waacheni matatizo yao, niondokeni.
Yes. Yes. Aya. Eh.
Ndio maana yule mwanamke mjane, yule mwanamke aliyepata mtoto, siku moja nabii Elia anapita, anakwenda, anapita, anakwenda.
Mm. Yes. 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 Yes.
Yule mama akajua, akawa na jicho la kuona, akamwita baba, njoo.
Yes. Mm. Yes.
Yule si mtu wa Mungu yule, naona hapa anapita kila siku, anakwenda anapita. Sasa baba, mimi nafikiri kwenye nyumba yetu kule juu tumtengenezee kachumba kazuri, tumwekee na taa, ili hizi movement anazozifanya angalau azipunguze.
Yes. Mm. Yes. Amen. Mm.
Siku ile nabii anapita na hilo na lile, akarudisha bado samani, akamuita, bwana, unaweza kuingia nyumbani kwetu, kaa pale, tumekuandalia kachumba kizuri, usipate shida, wewe unalala hapa, sehemu ya kusomea na taa, wewe unakaa hapa, mtumishi wa Bwana, kaa hapa.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Huyu ni mama mwenye imani, kaa hapa.
Mm.
Nabii alipoingia pale ndani akasema sasa hapa nakaa. Akakaa, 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 akakaa.
Yes.
Baadaye akasema, mama, kuna shida gani ndani? Ashanogewa na vitu.
Yes.
Kuna mambo alishamnogea.
Mm.
Sasa pombe zenyewe unabii unakuja tu. Macho yanafunguka tu.
Yes. Yes.
Kuna shida gani hapa ndani? Akasema, oh, hiki na hiki na hiki. Mtoto yeye. Mtoto.
Yes.
Baada ya muda mtoto kafa, yule mama akamfuata nabii, wewe umenidanganya bwana. Mimi bwana hivi na hivi. Akasema, twende.
Yes.
Twende.
Yes.
Yule mtoto alipokufa, mama ana imani sio ya kawaida. Mtoto aliyepewa kwa nabii akafa.
Mm. Yes. Yeah.
Akamchukua yule mtoto.
Yes.
Akasema, wewe Wewe nimekupata kwa unabii ule mtumishi.
Amen.
Nitaona. Akambeba mtoto.
Yes.
Akapeleka kwenye kile kitanda kule dalili. Alipolala mtu wa Mungu akamweka hapo.
Yes.
Alipomaliza akachomoka mbio.
Yes.
Akaenda kwa mtu wa Mungu alipo, akamwambia mzee, yule mtoto uliyenitabiria kafa.
Amen.
Mimi sijaja kuambia nimekuja na mtoto, wewe umetabiri na amekufa, mbona unanitia matatizoni?
Yes. Hapo.
Nabii akasema kafa, eh?
Yes.
Nabii tena amepewa chumba, maana mtoto akizikwa hamna kukaa tena pale.
Yes.
Akasema twende.
Yes.
Alipofika kwenye kitanda alicholala, mama alifanya tendo la kumweka mtoto kitandani.
Amen. Yes.
Nabii alipokuja kafanya tendo,
Amen. Yes.
amlalia mtoto uso kwa uso, kifua kifua, miguu miguu, na ni maiti.
Amen. Yeah.
Kalalia maiti na ni mtoto mchanga.
Amina.
Jaribu kuangalia uzito wa nabii, na amelalia maiti uso kwa uso, mdomo kwa mdomo, miguu kwa miguu, akamlalia maiti.
Yes. Amina. Amen. Yes. Amen.
Baadaye katoto cha akapiga chafya, akapeleka kwa mama yake.
Amina. Yes.
Hayo ni majibu yanayotembea na imani ya kufanya vitu vitokee.
Yes. Amen.
Ningetarajia akifika akisema, Baba mtakatifu wa mbinguni, Baba mwenye enzi, unaweza ukaomba na kuna imani.
Yes.
Anatokea.
Amina.
Jamaa halijaomba, likamlalia.
Yes. Amina.
Mtoto kainuka kama na uhai, kama mtoto kuwepo.
Yes.
Ila baba, asante sana. Akimempa tiketi kwa kwenye chumba.
Yeah. Yeah. Amina.
Angetolewa bali.
Kabisa. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya tena.
Amen.
Akampa mtoto, mama akafurahia.
Yes.
Lakini angalia hapa tukio lilofanyika. Tukio la kwanza ni imani ya kumweka mtu wa Mungu kwenye chumba.
Yes. Yes.
Tukio la pili ni mtoto kufa, kumweka kwenye kitanda cha nabii, ni matendo.
Amina.
Tendo la tatu kamfuata nabii.
Yes.
Tendo la nne nabii kalalia maiti.
Amina.
Tendo la tano likaleta manufaa. Mtoto akawa hai.
Amina. Yes. Yes. Yes.
Halo?
Amen.
Haleluya. Hebu sema imani ya kupokea.
Amen.
Sema imani ya kupokea. Hii imani inafuatana na tendo wanangu.
Yes.
Haya mambo yanafuatana na tendo. Kitabu kile cha Yeremia sura ya 59.
Yes.
59:11. Soma 59:11. Ni kwa nini lilofanyika Yeremia 59 mstari wa 11. Soma mara moja kwa Elia. Yeremia 59 mstari wa 11.
Yeremia.
59 mstari wa 11. Ah, mimi nimekosea, ngoja tafuta.
Yes.
50 ngapi? 50 ngapi? Eh? 50 ngapi? Kisha Yeremia akamwambia Seraya. 51. Soma 51 mstari ule wa 51 mstari wa 59. Soma Yeremia 51 mstari wa 59.
Mstari. Yes. Maandiko yanasema neno ambalo Yeremia nabii alimwamuru Seraya.
Yanasemaje maandiko? Neno ambalo Yeremia nabii alimwamuru Seraya mwana wa Neria
Yeremia nabii mwana wa Neria mwana wa Maaseya alipokwenda Babeli pamoja na Sedekia mfalme wa Yuda katika mwaka wa 4 wa kumiliki kwake.
mwana wa Maaseya alipoenda Babeli pamoja na Sedekia mfalme wa Yuda katika mwaka wa 4 wa kumiliki kwake.
Basi Seraya alikuwa msimamizi mkuu wa nyumba ya mfalme,
Seraya alikuwa msimamizi mkuu wa nyumba ya mfalme.
naye Yeremia akaandika katika kitabu habari ya
Yeremia akaandika kitabu habari ya nini?
mabaya yote atakayopata Babeli.
Ya mabaya yote yatakayopata Babeli.
Maneno hayo yote yaliandikwa juu ya Babeli.
Yaliandikwa juu ya Babeli.
Naye Yeremia akamwambia Seraya, utakapofika Babeli, basi angalia kuyasoma maneno haya yote,
Yeremia akamwambia Seraya, ukifika tu Babeli, basi uyasome maneno haya yote, ukaseme, E Bwana,
ukaseme, E Bwana, umenena habari za Lakini uwe ukiwa hata milele.
Uwe ukiwa huu mji mpaka milele.
Tena itakuwa utakapokwisha kukisoma kitabu hicho, utakifungia jiwe.
Hebu subiri hapo.
Yes.
Anaambia ukimaliza kusoma kifungie nini?
Jiwe.
Anafungia kitu gani? Kitabu. Anakifungia jiwe. Anamwambia ukifunga jiwe tayari
na ukitupa katika mto Frati.
Ukitupe kwenye mto Frati.
Nawe utasema,
Ukikitupa utasema, hivi ndivyo utakavyozama Babeli, wala hautazuka tena,
hivi ndivyo utakavyozama Babeli, wala hautazuka tena, kwa sababu ya mabaya yote mtakayoleta juu yake, Nao watachoka, maneno ya Yeremia yamefika hata hapa.
kwa sababu mabaya yote mtakayoleta juu yake. Acha. Umeona hiyo prophetic iliyofanyika?
Yes.
Kwanza aliandika kitabu kama hichi. Hicho kitabu kimeandikwa laana ya kupiga Babeli.
Yes. Amen.
Na aliyepewa kitabu akaambiwa ukifika
Yes.
utakisoma. Na ukumbuke hapa haijaandikwa, lakini maana yake pembezoni mwa mto fulani.
Yes.
Kwa sababu ukishakisoma ukitumbukiza.
Amen.
Huwezi ukisoma hapo kwa kutumbukiza mara moja.
Yes.
Atakaa pembezoni mwa mto fulani.
Amen.
Ndio ile style yetu ambayo tulikuwa tunafanya kule zamani. Unakaa pembezoni mwa ziwa ama bahari.
Yes. Amen.
Unapiga kisomo mpaka majina yanakuja.
Eh.
Ukae pembezoni mwa mto fulani.
Yes.
Utasoma hichi kitabu.
Amen. Amen.
Ukimaliza kusoma tayari, ukifungie na jiwe.
Yes.
Ukimaliza tumbukiza.
Yes.
Wakati kinazama kiseme kama kinavyozama.
Yes. Amen.
Babeli unazama. Tunaizamisha Babeli, zama Babeli na kuzamisha.
Yes.
Thubutu yake.
Amen.
Kuna jambo hitaji tendo ili lilete manufaa.
Amina.
Kama hakuna tendo, kuna manufaa yatokee.
Yes.
Na hicho ndicho kinachosumbua Wakristo.
Yes.
Wakristo rakatetete, hamna tendo.
Amina. Yes.
Tendo lina nguvu kuliko maneno.
Amina.
Na imani thabiti. Imani thabiti.
Yes.
Ni ya moyoni na matendo.
Amen. Amina.
Ndio imani thabiti.
Yes.
Hiyo ndio inayofanya vitu vimanifest kwenye maisha ya kila mmoja.
Amina.
Utakapoamini, okay, kuna kitu kimoja.
Yes.
Anavyoamini Emilian, sio anavyoamini Julius, sio anavyoamini Maria.
Amen. Kabisa. Amen.
Na hawa wote wako kwenye ufalme mmoja, Mungu mmoja, Yesu mmoja, Roho mmoja, ubatizo mmoja, ila watapata matokeo tofauti.
Yes. Amen. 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 Yes.
Mahubiri ni yale yale, mchungaji ni yule yule, ila matokeo yao yatakuwa tofauti.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Tofauti yao ni matendo.
Yes.
Upande utakaotenda tendo ndio utakaodhihirisha uwezo.
Yes. Amina. Yes.
Narudia tena. Upande utakaotendea tendo.
Amina.
Ukiwa na imani na huo upande na ukautendea tendo, unadhihirisha.
Amen. Yes.
Kwa mfano, Elia, Elisha, hawa ni manabii.
Amen. Yes. Amen.
Walikuwa na imani ya maombi ya milimani, maombi ya mapolini, ila hawana imani juu ya mali nyingi.
Yes. Amen.
Ndio maana wao hawakuwa na mali.
Yes. Yes.
Hawaoni historia yao.
Amen.
Tena huyo Elisha mwenyewe alipopewa vazi na Elia, alikuwa na wale ng'ombe jozi 12, akawaua ili arudi kwenye ile kia kinabii.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Hamtaki kuwa na mali.
Yes.
Naelewa mtumishi. Akafanyaje? Akaua jozi 12.
Yes.
Na ile miti ya kongwa akaifanya kuni ya kupikia hao ng'ombe.
Yes.
Ili wewe sio yeye sio wakulima. Imani hiyo baba yake kiroho hana.
Amina. Yes.
Yaliyotembea na Ibrahimu yanaelewa hapo ni mwendo wa kafara na mwendo wa kutoboa tu.
Yes. Amen. Yes.
Yanaelewa yetu sisi.
Amen. Yes.
Hatuna mambo mengi.
Yes.
Sisi ni ujenzi wa madhabahu na kafara.
Yes. Yes.
Mambo bam bam. Kisha kazi.
Amina. Yes.
Sulemani usikii Sulemani amefunga bwana. Sulemani anajua kama mimi namjua, mimi sijui kote, yeye anajua upande mmoja tu.
Yes. Amen.
Kwenye kafara na madhabahu.
Yes. Amen.
Sulemani akatembea kwenye hiyo key. Ndio maana Sulemani hana upako wa kuponyesha.
Yes.
Ila anapako kitajiri.
Amen.
Unamuelewa Mungu wapi?
Yes.
Na kuuliza unamuelewa Mungu upande gani?
Hapo.
Yes.
Kwa sababu upande utakayemuelewa na ukifanya tendo ndio upande utakaodhihirisha.
Amen.
Ndio maana kwenye Biblia kuna maskini na matajiri.
Yes.
Kuna Lazaro, kuna Ibrahimu. Wote ni wa baba huyu
mmoja.
Baba hana upendeleo.
Yes.
Ila utakavyoelewa namna ya kutenda, Imani utakayokuwa nayo kwenye area fulani itadhihirisha mambo fulani.
Amen. Yes.
Unaweza ukawa na upako ila hata viatu huna. Kamuulize nabii aliyekufa.
Yes.
Anamwambia mke wake, anamwambia nabii Elisha, mzee, nimekuja hapa na mashtaka hapa.
Yes.
Mimi mume wangu amekufa na unajua alikuwa nabii na ameacha madeni.
Amen.
Ila ni nabii, ila ameacha madeni.
Yes.
Na kuna mtu anatudai, amekuja anataka abebe watoto wangu apeleke utumwani.
Yes.
Kwa hiyo nabii nisaidie.
Amen.
Na nabii hakuwa na kitu.
Yes.
Yaani aliyeambiwa hana na yeye. Akamwambia sasa mama hapa itabidi niingie kwenye uwezo usioonekana, nijaribu kuactivate vitu ambavyo havipo.
Yes. Yes.
Akasema mama una nini? Akasema sina kachupa kama mafuta, basi ngoja tutumie yako hako. Akamwambia ngoja tutumie hako hako. Jamaa itarajiwa aingie ndani kama Jodevi, ampe mtu ndinga.
Yes. Amen.
Na wewe ambia tutumie hicho hicho ulicho nacho.
Yeah. Yes.
Upande utakaomuelewa Bwana ndio atakaojifunua. Utakaomuelewa atajifunua.
Yes.
Ukitembea kwenye hiyo imani, huo upande utakaomuelewa tu, na ukiutendea imani vitu vinatokea.
Amen. Yes.
Akamwambia mama, basi kama ni hivyo basi naomba tutumie hichi hichi cha kwako ili kuzalisha vingine.
Yes.
Akamwambia jifungie kwenye nyumba. Hata yeye mwenyewe hakuwepo nabii.
Yes.
Akamwambia jifungie ndani. Kaombe vyombo huko, jifungie humo. Naye hajaingia.
Yes.
Mama akaanza kumimina mafuta na nini. Alipojaa, akamwambia baba yamejaa. Hiyo ni imani ya kwanza. Yamejaa. Akamwambia kauze, ulipe madeni ya watu.
Yes. Yes.
Unaweza maswali mimi, kauze mafuta hayo, ulipe madeni. Sina namna ya kusaidia.
Yes.
Mimi tulicho nacho ndicho tukupacho. Hatuna fedha ila tuna jina la Yesu.
Amina. Yes. Haya.
Hivi mnanielewa wana wa Mungu?
Tunaelewa baba.
Haleluya.
Amen.
Au hamjamsikia Petro?
Yes.
Hatuna fedha. Hatuna dhahabu.
Yes.
Upako.
Tunao.
Upako.
Yes.
Uko. Simama uende.
Yes.
Maana maandiko yanasema hivi, akawatolea macho akitarajia kupokea kitu kutoka kwa mzee, usituangalie.
Yes.
Sisi tumekuja kwa mguu hapa.
Yes.
Ila tuna upako tu, ila hela hatuna. Kwa huo upako tunaosimama, nenda.
Yes.
Kwisha kazi.
Amen.
Umemuelewa Mungu pande gani?
Hapo.
Na ukiwa unamuelewa tayari unatendea kazi, unaingiza matendo.
Yes. Yes.
Hiyo ndio ugonjwa wa Wakristo. Bora hata huyo nabii ambaye hakuwa na mali ana upako, kwa sababu vitu vikishindikana Yesu akawaambia imeshindikana, tunadaiwa kodi, Kodi inachukua kwa nani? Kwa wageni na wenyeji. Aya, kwa hiyo akasema hamna kitu hapa.
Yes.
Afadhali mwenye upako akasema hivi, basi sasa mimi nina upako. Nenda baharini kavue samaki.
Yes.
Wa kwanza tu akichomoka.
Yes. Toa shekeli.
Fungua mdomo.
Yes.
Toa shekeli kalipe kodi.
Yes.
Unasaidia.
Amen. Yes.
Hebu mpe Yesu makofi mazuri.
Amina.
Mwana wa Mungu nisikilize.
Yes.
Acha kubeba bendera ya kumwamini Mungu. Mimi namwamini Mungu, namwamini Mungu na huna tendo. Utauona wokovu ni uongo.
Yes.
Na ili ujue, soma Biblia yako. Mahali Mungu amedhihirika, kuna matukio yaliyofanyika.
Yes.
Mungu alimtokea Suleiman.
Yes.
Suleiman aliwahi kutoa kafara moja takatifu.
Yes.
Mpaka Mungu akatokea.
Amen.
Alipotokea, akamwambia omba utakacho.
Yes.
Nitakupatia.
Yes.
Balaamu walipojenga madhabahu na kutoa kafara, alipoenda kwenye kilima.
Yes.
Balaamu ni mganga ujue.
Yes.
Kwenye kilima amepanda, huko chini ametoa, amejenga madhabahu, ametoa makafara.
Yes.
Anapanda kwenye kilima.
Yes.
Jehova anamtokea. Anamwambia usiwalaani.
Yes.
Kuna siri za kuchokonoa vitu ulimwengu wa kiroho.
Amen. Yes.
Vio vinataka ama havitaki, kuna siri yake, na ni imani yenye tendo tu unaweza kubadilisha maisha yako yote.
Mm. Yes. Mm. Yes. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Yes.
Biblia ni ramani ya kukuonyesha mahali unapotaka kwenda.
Yes.
Utachagua mle.
Mm.
Unataka uwe specialist wa nini?
Yes.
Kwa sababu duniani kuna ma specialist wa moyo.
Mm.
Wewe umespecialize wapi? Kwenye kupona humo, kwenye mali humo, kila kitu humo.
Mm.
Wewe ni specialist wa nini?
Hapo.
Lazima tuwe na kitu kwamba mimi sina upako ndio, lakini ikitangazwa kujenga nyumba ya Bwana nina upako wa mali.
Yes. Yes.
Mimi sina upako wa mali sawa, lakini wakileta vipofu wataona.
Mm.
Vyote una.
Hapo.
Hebu mpe Yesu makofi mazuri.
Yes.
Sema imani yenye matendo.
Imani ya matendo.
Sema imani yenye matendo.
Imani yenye matendo.
Sema imani yenye matendo.
Imani yenye matendo.
Na ndio maana, hebu sema ehe.
Ehe.
Nataka nikumegee kasiri kidogo tu hapa, kasiri kidogo. Na ndio maana after prayer kuna tendo linahitajika,
Mm. Mhm. Yes. Amen. Mm.
kukaa katika uwepo wa Bwana.
Yes.
Maandiko yanasema usifanye haraka kuondoka mbele za uso wa Bwana.
Yes.
Ukimaliza tendo linalofuata ni kukaa kwa upole na kutulia, ili usikie huyo uliyekuwa unamueleza helehele zako umsikie.
Yes. Mm.
Ili ni tendo la kukaa utulie.
Yes. Amen.
Masaa mawili umekaa hapo.
Yes.
Hilo ni tendo ambalo hili aliyelifaulu ni jamaa mmoja anaitwa Isaka.
Amen. Yes.
Pamoja kusema alikuwa na mali, Isaka alikuwa anaweza kukutana na malaika.
Mm.
Na mahali Isaka anakutana na malaika ilikuwa ni kondeni.
Yes.
Maandiko yanasema Isaka alikuwa akienda kondeni kutafakari.
Mm.
Sasa kitendo cha kutoka nyumbani mpaka kutafakari ni matendo.
Yes.
Huwezi sema natafakari hapa nyumbani, mara oh kijiko kimeanguka, mara sijui chupa limepasuka, sijui nani nani, sijui vitunguu vinanukia. Amechukua nafasi ya kwenda kondeni.
Yes.
Jamaa limekaa kondeni, limekaa peke yake mahali, limekaa kwenye mwaloni, lina meditate, limetafakari namna gani anaweza kupasua.
Mm. Yes. Yes.
Akaona vijana wanakuja na ngamia na Rebeka amebebwa, akasema oh, ndio wamefika hao hapo sasa.
Mm.
Kwa nini limekaa mahali pa utulivu?
Yes. Mm.
Linahitaji kudaka frequency za rohoni.
Yes.
Mlokole asiyeelewa tendo, kwa damu ya Yesu Kristo amen. Nyumba ya kwanza, nyumba ya pili, nyumba ya tatu.
Yes.
Umbea tu, ana tendo la kumeditate.
Hapo.
Kwa hiyo haoni nguvu.
Yes. Ongeza na makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu sasa. Hey. Yes.
Na yeye hata usipopiga makofi ndio hivyo hivyo.
Mm. Kabisa.
Haibadiliki. Si ndio mnavyofanya?
Amen. Yes.
Kwa damu ya Yesu Kristo hai, Baba nakushukuru kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Anaanza kuiamini maombi yake. Nimepuliza leo. Leo nimepuliza, lazima kieleweke. Issue sio hiyo.
Yes. Mm.
Issue kilichotoka kwenye ulipopuliza ndio chenye mantiki sana.
Yes. Amen. Yes.
Hamjasikia watu wanajisifia? Leo nimeomba. Kuna wenzako wanaingia dakika hizi wanatoka na majibu gunia zima.
Mbili.
Wewe masaa 4 hamna kitu.
Yes. Amen.
Unaelewa?
Hapo.
Unaelewa nini?
Mm.
Kwa sababu ndio maana maprofeti wote wanatumiaga muda mrefu sana kukaa peke yao.
Yes.
Manabii wote hawezi, ukiona mtu ambaye ni nabii hawezi kukaa peke yake, hawezi kuwa nabii.
Yes. Yes.
Na hiyo ni kazi, ni tendo zito. Na ndio maana wengi hawaoni macho rohoni.
Mm. Yes.
Kwa sababu kukaa peke yako muda mrefu ni jaribu zito na ushazoea umbea.
Mm. Yes.
Sasa kitendo cha kuchukua nafasi kwamba ngoja niende kwenye uwepo wa Bwana. Yaani kitendo cha kusema ngoja niende kwenye uwepo wa Bwana, anachukua nafasi anakwenda. Hilo ni tendo.
Yes.
Anafika mahali, anakaa mahali pake ambako anatafakari. Unamkuta masaa mawili matatu amekaa tu hapo, ametulia tu hapa anangoja Bwana. Ndicho alichokuwa nakifanya Elia. Ndio maana sasa, hebu sema ehe.
Eh?
Wale wakale hawakuwa na mali kwa sababu muda mwingi hawakuwa na mali, kwa sababu muda mwingi hauwezi kujishughulisha na mali.
Yes.
Ili usikie lazima uwe na muda wa kutosha na Mungu.
Mm. Yes. Mm.
Mara kwenye mradi ule, mara kwenye mradi ule pale, mara anasimamia kile pale, wewe utaleta mauzauza.
Yes.
Hauwezi sikia Mungu. Na ndio maana hata wachungaji wakishakuwa na maisha mabaya, usitarajie upako.
Amen.
Usitarajie kabisa.
Yes.
Kwa sababu ili uweze kupokea vitu vipya inahitaji matendo.
Amen.
Kwamba uwe na muda wa kutosha mahali, umetulia vya kutosha, ili utakaye mbariki akabarikiwe, utakaye muinua kainuliwe.
Yes. Amen. Amen.
Bila hivyo ni maneno makavu.
Yes.
Tena sasa hata mahubiri yenyewe yanafika hatua na kuchosha. Sasa jamaa maliza niondoke zangu, ananichanganyia mafaili.
Amina.
Kwa sababu haigusi chochote.
Yes.
Haikupi hamasa, haikupi kuona.
Yes.
Unajua kuna mafundisho unasikiliza.
Amen.
Hata sasa hubiri tunajua, hata mimi nikihubiri najua.
Yes.
Nikihubiri kitu kikiingia ndani ya watu, nasikia huku kwamba hiki kinakubalika. Lakini kishaona ngoma imeshakuwa ngumu, nasema simama, simama, simama. Simama, simama, simama.
Yes. Yes. Yes.
Tunaahirisha, maana shajua kwamba gari ishazama kwa difu, ishakalia mchanga.
Yes. Yes. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Na hilo ni neno la Bwana.
Amina. Yes.
Wangapi mmeelewa watumishi wa Bwana?
Amen.
Anza kuamini Mungu.
Yes.
Anza kutembea kwenye imani. Halafu anza kuweka matendo. Tuko sawa?
Amen.
Tuko sawa?
Amina Baba.
Hivi mnafikiri kwa nini wadada wanajilemba? Unafikiri kwa nini wadada wanajilemba?
Yes.
Anakuangalia hivi kama akupigi fulu.
Yes.
Anakope ile ya kuunga ile.
Yes.
Anakuangalia hivi anakupiga
Yes.
dim light. Wanajipamba kwa nini?
Yes.
Wana tendo, wana kitu wanakivutia.
Yes.
Wewe una tendo gani?
Hapo.
Nakuuliza, una tendo gani la kuvutia unachokitaka?
Hapo.
Hello?
Amen.
Simama mahali ulipo.
Yes.
Naona leo umenielewa kidogo. Eh? Umeelewa kidogo? At least.